Chasambi anapata lawama tu, na anapata lawama, mimi nafikiri ni tunatakiwa tubaki tu sisi kama mashabiki wa Yanga kuitania Simba kwa sababu ndio utamaduni wetu sisi kutaniana. Huo ni utamaduni ambao tunao na ndio maisha ambayo tunayoweza kuyafanya. Kama mtu anapokosea, mtu akifanya hiki, bwana ukifanya hiki umeelewa? Ni washauri tu mashabiki wa Simba nao wasikubali kuingia kwenye huo mfumo. Chasambi ni mdogo sana, wasimtoe mchezoni. Haya magoli yanafungwa sana, watu waache tu, watu wakituona tunawatania ni utani, kwa sababu hata wao pia huwa wanatutania tukifanyaga makosa. Juzi Diarra alifungwa goli ambalo alitokea, ni vile tu watu hawajalizungumzia goli la Diarra kwa sababu Diarra alikuwa yani Yanga ilikuwa imeshinda goli 6. Right, Yanga ingekuwa ndo goli lile lile moja wanalolitegemea, alafu jamaa ndo wanapata goli la namna ile, bado ungesikia kuna maneno ambayo ni mengi zaidi. Sijui unanifahamu. Lakini Simba lile goli lililorudishwa na Chasambi alipolifunga lile goli ni kwa sababu tu Simba ilikuwa hana magoli mengine.
Ni mpira urudishwa.
Lakini kama Simba angekuwa anaongoza kwa goli 2 alafu likapatikana lile, sidhani kama leo ungesikia mtu amezungumza lolote. Lakini watu wachie tu sisi mashabiki wa Yanga tunapowatania, tunapofanya chochote. Hata sisi tulitaniwa Yanga ilipofungwa 3 na nani wale Tabora, tulifungwa goli 1 na Azam, tulitaniwa tukapokea. Hakuna mtu tuliyompigia, tuliompa lawama. Zaidi zaidi wachezaji walienda wakapigiwa makofi. Mashabiki wa Simba nao baadhi wakuwe, wengine nimeona ni waelewa. Nilimuona kaka yangu mmoja anaitwa GB4 sijui nani sijui GB64. Yule GB64 niliona huyu Chasambi aliwahi kuzungumza neno hili, alisema anamsifia mchezaji anaitwa nani, Max Nzengeli, aliwahi sijui kusema hiki na hiki. Yeye mkubwa kama yule, kama ni ukweli naamini kaka yangu GB ngapi sijui anaujua mpira.
GB64.
GB64 yeye anaujua mpira. Kitendo cha kuujua mpira, au sio bwana? Sifurahishwi kuona kaka yangu anaweza kutoa lawama kwa mtu ambaye anajua kabisa magoli ya namna ile yanafungwa sana. Mtu kama Chasambi sio ndo mara ya kwanza kwamba yeye kufunga goli la namna ile. Kuna watu wengi ambao wameshafunga magoli ya namna ile. Kwa hiyo wabaki wale watu ambao inawezekana wanaoendaga na matokeo yao tu uwanjani walalamike, lakini siamini kama GB64 atakuwa mtu ambaye anaenda uwanjani na matokeo yake kwamba Simba itashinda itashinda itashinda, Simba ishinde kila siku yenyewe nani? Simba inaenda inafungwa, Simba inaenda inashinda, Simba ndio utaratibu huo. Kwa hiyo wajaribu kukua. Kama kuna watu bado wanaendelea kumsakama yule bwana mdogo, waachane na hizo habari. Wa Simba, wa Yanga watu wache tuendelee, kwa sababu bado tuna wiki kama 3 mbele za kumzungumzia Chasambi. Na Chasambi imetokana na Chasimba. Yeye ni bwana mdogo wa Chasimba, anachezea Chasimba. Kwa hiyo Chasambi, Chasimba. Sisi tunapomtania Chasambi, tunapoitania nini Simba ni kawaida.
Nasema mnamvuruga yule mtoto.
Hawezi kuvurugwa na mashabiki wa Yanga.
Mnampoteza concentration yake.
Hawezi kuvurugwa na mashabiki wa Yanga.
Mnafanya jambo lake lina hype kiasi kwamba anapata pressure klabuni.
Hawezi kupata pressure kama mashabiki wa Yanga ndio wanaomtania Chasambi. Mashabiki wa Simba wakiingia kulalamika na kumtukana Chasambi ndio watamtoa mchezoni kwa kuamini kwamba mimi napofanya linapotokea tatizo nyumbani, nje ya nyumbani kwetu panapotokea tatizo nikawa au mimi nimepigwa na mtoto fulani wa jirani, baada ya kupigwa alafu nimerudi nyumbani, kuna baba badala ya yeye kuanza au dada zangu au kaka zangu kuanza kuniambia kwamba bado sikiliza wewe huja nani huja umeelewa? Narudi sasa baba au kaka au nani naye anaendelea kunichapa, anazidi kunifanya mimi niishi kinyonge zaidi, nichekwe na wale watu wa nje, kafeli huyo, kafeli form 4, kafeli form 5, kafeli chuo kikuu. Watu wa nje waendelee kunitania, lakini nikikaa na babangu nyumbani au kaka zangu au dada zangu nyumbani, wanaambie hujafeli maisha, wewe umefeli kwenye hiki na hiki, sikiliza hapa sasa hivi wewe ushapata mwangaza wa kuona ni kitu gani kinatakiwa hivi, fanya hiki, pita njia hii. Kama tuna pesa ya biashara, tuna 100,000 hii hapa, kanunue vijora wauzie kwenye misiba, pesa inapatikana, au sio bwana? Lakini ikiwa ndani ya Simba na kwenyewe kuna watu ambao wanaenda kumtukana na kumdhihaki Lazak wanakosea sana. Yaani niseme tu hilo kwamba wanamkosea tena, wanakosea, wanalikosea hata soka lenyewe na wanaikosea ukubwa ule wa Simba ninaofahamu mimi. Sawa eh? Wanaukosea. Lakini kama Simba ni kubwa na tunaamini kwamba ni kubwa, basi ifike sehemu kosa kama lile watu wapige makofi. Kosa lile limetokea Simba ni kwa sababu imetoka draw. Simba ingekuwa imeshinda, siamini kama ingekuwa namna gani. Umenielewa eh?
Mboto, kwani huyu kocha wenu wangapi ambao mmemleta wawili kwa sasa hivi?
Kocha wangapi kutokea Yanga imeanzishwa au kocha wangapi? Kwa sababu Yanga ilipoanzishwa mimi nilikuwa sijazaliwa. Walikuja watu wengi tu. Au kocha wangapi kivipi?
Kwa Mboto ushanielewa bwana. Huyu kocha wenu wa sasa hivi huyu kocha wangapi?
Sijui wangapi kwa sababu sijaelewa swali lako.
Kocha kwa msimu huu basi, kwa msimu huu.
Huyu nani anaitwa Said Ramovic.
Ramovic kashaondoka.
Si ndio nakuelezea? Yes, ameondoka. Sisi kulikuwa na shida kwa Gamondi. Sawa eh? Shida iliyokuwepo nafikiri viongozi tu hawakuweza kuliweka bayana. Lakini kulikuwa na shida fulani kwa uongozi wetu baina ya bwana Gamondi na taasisi. Baada ya kutokea yaliyotokea, Gamondi wakaenda wakamfuata, kuna ushahidi wa 1 2 3, wewe umefanya hiki ili kuidhoofisha Yanga. Yanga idhoofike, iharibikiwe na ipotee kabisa. Basi hakuna tabu, sisi tunakuruhusu wewe ondoka. Sisi target yetu ilikuwa kwa kocha huyu ambaye amekuja sasa. Lakini huyu alikuwa hajamaliza mkataba wake pale alipokuwa amekaa. Ili atakapomaliza mkataba wake apelekwe Singida. Umeelewa eh? Aende Singida. Kwa sasa hivi kamateni nani? Saidi amemaliza mkataba, kamateni Saidi aje hapa. Na ndio maana mkataba wake hakuwa na mkataba mrefu. Na ndio maana hata alipokuja kuzungumzia swala la yeye, kwa sababu hata yeye Saidi alikuwa anahitajika na ile timu aliyokwenda. Hakuna mtu ambaye aliyeweza kumbishia kwa sababu alianza kuzungumza before hajaingia Yanga. Umeelewa?
Mimi sitokaa muda mrefu.
Yani wakati wanazungumza makubaliano yao, yeye anasubiria kwenda kwenye ile timu Bros Daddy sijui na nani wale. Asi anahitajika kwenda kule, lakini muda wa kwenda kule ni kama ilivyokuwa sisi kwamba kwa kocha tunayemhitaji muda wake haujafika. Basi kwa sababu huyu hivi mwache aje hapa, yeye atatoka hapa kwenda kule. Ndio maana yule amepita tu njia. Lakini bado tu watu hawakuwa wakielewa lolote.
Amewapa Musa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao ni ndio mfumo wa Young Africans. Amekuja na amekuja kuiboresha.
Sio Ramovic.
Yeye amekuja kuiboresha zaidi. Amekuja kuiboresha. Kwa hiyo hata wachezaji sasa hivi wanafundishwa mbinu. Hawafundishwi kuchezea mpira. Wanafundishwa tu mbinu kwamba wakizuia huku, wakibana huku, basi hakikisheni kwamba mnarekebisha upande huku. Umenielewa vizuri eh?
Kwa kocha Ramovic bye bye. Kocha Ramovic kazi yake imeishia hapo. Kwa hiyo kocha mpya ambaye ameingia na ushindi anaoshinda, lakini pia mapungufu yapo. Tuzungumze sasa Young Africans kwenye mbio za ubingwa. Simba hajabadilisha kocha. Kocha wao ni yule yule. Tarehe 8 mna shughuli nao. Hiyo haiwezi kuwapa pressure.
Kwa Yanga hii hata kama ningepewa timu mimi hapa kwa sasa hivi, ningeambiwa mimi ndo nikasimame pale kwenye benchi niwe kama kocha, bado Yanga ina uwezo wa kufanya kikubwa na kizuri zaidi. Umenielewa vizuri eh? Usijui umenisoma? Kwa Yanga hii hapa ilipofikia, kwa sababu hili swala la makocha kuondoka, nafikiri hata Simba mliona anaondoka huyu anakuja Matola, anaondoka huyu mara anakuja baba yangu mzee Juma Mgunda, anatoka huyu anakuja huyu. Kuna kipindi walipita kwenye huo msimu. Sasa panapokuwa na taratibu zinazotakiwa kumalizwa na kuondoka ni taratibu nyepesi.